Tanzania inapakana na takriban nchi 8 na tuna vituo vyetu vya kuweza kutoka na kuweza kuingia nchini ambazo tuna kwa kiasi kikubwa tuna vile vituo vya pamoja vya forodha ambayo tunasema one stop border post. Kwa hiyo vituo hivyo kuna sheria ambayo inaongoza ya uongozaji namna gani tunaweza kuweza kuendesha vituo hivyo ambavyo ni sheria hiyo ya mwaka 2016. Kifungu cha 52 kinaeleza bayana kwamba yako mazingira ambapo nchi mwanachama anaweza akachukua hatua ya kuweza kufunga kwa muda mpaka. Kwanza ni pamoja na uwepo wa mazingira kama haya kwamba ya afya ya kijamii, lakini kwa shughuli kwa sababu za kiusalama. Kwa hiyo nchi mwanachama anaweza kaamua kuweza kufunga, lakini uko utaratibu ambao wa kuweza kufuata. Kwanza ni lazima uweze kuwajulisha nchi zote wanachama juu ya adhma ya kuweza kufanya hivyo, lakini kwa kutumia waraka maalum wa kidiplomasia. Kwa hiyo hii ndio hatua ambazo unaweza kazitumia sasa kwa ajili pale unapotaka kuweza kufunga mpaka wa nchi. Hasa kwa sababu swala la ufunguaji wa mipaka si la idara moja, si la idara ya uhamiaji peke yake, kwa sababu kama unavyosema kwamba mpakani kuna taasisi nyingi ambazo tunaweza kufanya nazo kazi. Kuna idara ya afya, lakini kuna idara nyingine za wote ambazo tunaangalia ulinzi na usalama, kuna idara za forodha. Kwa hiyo naamini kwamba timu ipo ambayo inafanya kazi na inaweza kutoa taarifa za kila siku zinapelekwa katika mamlaka husika. Kwa hiyo pale itakapoonekana kwamba kuna haja ya kufanya hivyo, basi kupitia mamlaka za juu, basi hilo linaweza likazungumziwa. Lakini kwa sasa hivi kama idara ya uhamiaji tunaendelea kutekeleza hili ambalo serikali imeweza kutuagiza kwamba mtu yoyote aliyetoka katika zile nchi hasa zile zenye maambukizi ya virusi hivi, basi kupitia timu ambayo iko pale mpakani ambapo inafanya kazi vizuri sana ikiongozwa na Wizara ya Afya kwa ajili ya kuweza kucheki basi wale ambao wanaonekana kabisa kwamba hawa si hatari kwa usalama wa nchi yetu, kwa maana hawana maambukizi. Tukipata taarifa hizo kutoka kwa wenzetu wa idara ya afya, basi idara ya uhamiaji itafanya maamuzi ya kuweza kuwaingiza nchini. Mbali ya kwamba ya kuweza kuongeza nguvu kwa wale ambao wanaingia hapa nchini, kwa maana ya kuweza kuongeza udhibiti wa wageni hapa nchini kama nilivyozungumzia, lakini vile vile tumeweza kuchukua tahadhari kwa wateja wetu ambao wanafika katika ofisi zetu hizi za uhamiaji. Ulipoingia pale getini, umeona jinsi tulivyoweza kujipanga kwamba kuweza kuweka hivi visafisha mikono pamoja na tahadhari nyingine kama kwa maafisa wetu kuweza kutumia gloves pamoja na hizi mask kwa ajili ya kuweza kujikinga. Lakini si hilo tu, vile vile kufuatia agizo sasa la Benki Kuu ya Tanzania kwamba ya kusisitiza kwamba Watanzania waendelee sana kuweza wapunguze matumizi ya kuweza kutumia noti, vile vile waweze kutumia njia zile za kielektroniki kwa ajili ya kuweza kufanya kulipia malipo mbalimbali. Idara ya uhamiaji nisema kwamba tuko mbele ya hilo kwa sababu kama unavyokumbuka tunatekeleza mradi wetu wa uhamiaji mtandao ambao kwa asilimia kubwa malipo yetu ni kwa njia ya kielektroniki, hasa katika uwasilishaji wa maombi yetu, kwamba tunaendelea kuwasisitiza wateja wetu kwamba wafanye maombi yao wakiwa katika maeneo yao. Vile vile wanapofanya vile vile malipo vile vile kwa njia hiyo hiyo ya kielektroniki na kwa kutumia njia mbalimbali za malipo, mfano M-Pesa, Tigo Pesa na mitandao mingine. Kwa hiyo tumeweza kufanya vile, sio tu katika huduma ya pasipoti, lakini hata katika huduma zetu nyingine za visa pamoja na vibali vya ukazi vile vile wamekuwa wakilipa kwa kutumia njia hiyo. Lakini vile vile kwa wateja wa passport kwamba ni pale tu ambapo mtu anakuja pale ofisini na tumeweza kuweza kumpatia miadi ya kuweza kuja ofisi ya uhamiaji na kuweza kuchukuliwa alama zake za kibiolojia, ambapo tahadhari napo inaweza kuzingatiwa, ndipo mtu anaweza kuja ofisini. Kwa hiyo kutokana na tangazo la serikali la kuweza kuzuia mikusanyiko ya watu, basi tumeweza kuweza kutengeneza utaratibu huo kwamba utafanya maombi yako kwa njia ya kielektroniki, lakini vile vile tutakupatia appointment kwa ajili ya kuja kufanya hiyo alama, kufanya alama za kibiolojia. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndio inaweza kuweza kupunguza mikusanyiko ya watu katika eneo letu.